Yangu ile umeniwezesha kufanya kazi, tumeweka milioni 35 iingie kwa generator na kazi ya cold room. Rais, uko na viongozi wengi wa kuongea leo. Hawa watu wako mbele sana. Hii ni commercial center kana gũkũ tikuo thoko ĩingĩhĩte biũ, koguo mbeca citĩke gũkũ, citĩke gũkũ, citĩke gũkũ. Rais, hawa watu hawajaenda pahali. Hakuwezekani mtu mmoja afikirie yeye ndiye mlima. Sisi mlima tuko wote na tuko wengi, na sisi ndio tulipatia rais nguvu kwa kura zetu, na tukampatia miaka 5, alafu akatupatia naibu wa rais hapo mbele. Baadaye sasa tuko na Profesa Kithure Kindiki. Yes. Yes. Kazi yako ikizama, usifanye maendeleo ya wananchi ikwame. Rais, sisi wacha tuendelee na maendeleo ya hawa watu kwa sababu mulisema na mulinena na wao, halafu wengine waendelee na siasa. Hiyo tufanye hivyo ama namna gani? Kazi iendelee ama ikwame?
Iendelee.
Kazi iendelee ama ikwame? Nirudi hapa kwa soko tukiwa na viongozi ama tusirudi? Na ile pesa rais ametangaza nayo ikuje. Akaide mwere kere mucie getiri ukathi. Huyu profesa ni sisi, hakuna tofauti hapa kwa mlima. Rais, hatuna naibu mwingine. Sisi hatuna naibu mwingine kwa serikali ya William Ruto. Tutakwama hapo rais, tuzunguke na wewe na reke ide mwere. Nimepata nafasi, nafunga na hii. Nimepata nafasi na rais, asanti sana, umenijenga sana. Rais, nimepata nafasi ya kuzunguka na yeye. Tukaenda Kisumu, tukaenda huko Nyanza, Vihiga, Homa Bay, Samburu, Marakwet, Marsabit, Mandera, huku Tharaka, huku chini Mombasa. Na wale wanangojea ati tutoke kwa serikali wachukue nafasi yao na yetu. Mtakubali tuondoke kwa serikali?